Mapasho ya Mungu kwa Israeli, kubakatisha kuni, kubachomesha matafari, ilikuwa ni plan ya nani? Ya Mungu. Executor ni Farao. Farao shida yake ni nini? Mnifuate hapa vizuri, ni kudéborder muda ya Mungu. Muda ya Mungu ilikuwa miaka mingapi? 400. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Tutabaki hivyo tu, tunasoma mara moja Biblia zetu katika kitabu cha Yohana 4:20 na 24. Karibu kwa usomi. Jean chapitre 4 20.
Sura 4 na 24 yake.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
4 20.
4:20 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, na nyinyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patu pasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnamwabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudio. Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Neno la Bwana.
Amen. Shangilia neno la Bwana ukae. Hii usomi ya Yohana 4:20 ni maneno ya Yesu Kristo na mwanamke Msamaria. Yesu akiwa mparcours, msafari ya Injili, alifika kwenye kijiji kinaitwa Sukari katika mji mmoja wa Samaria, na ilikuwa ni saa 6 za mchana. Nataka ongea, wokovu unatoka kwa Bwana. Sema na jirani, wokovu uko kwa Mungu peke yake. Haleluya. Ilikuwa ni saa 6 za mchana, jua iko kali. Mnaelewa nchi ya Israeli ni nchi iko pays désertique, ni kama jangwa, fasi mingi hakuna maji, na maji iko na maeneo inajulikana. Hata Matanzania kuna mafasi inajulikana, maji utakuta fasi fulani, fasi fulani. Hata Rwanda, kutoka Rusizi hapa Kamembe mpaka Kigali utavuka mai moja, ni Nyabarongo tu, maji ya uchafu pale. Bwana tusaidie sana. Ni nchi yenye haina maji sana. Na Yesu akitembea sasa inakuwa saa 6, elewa pamoja na mie, saa 6 temperature inakuwa kama degree gani pale? Jua iko juu sana, kiu ikawa. Haleluya! Na Yesu aliona kisima, na ni kisima Yakobo alichimbaka, alichimbiaka mtoto wake. Wazee wa zamani waliobarikiwa na Mungu walikuwa wanachimba visima kwa ajili ya vizazi vyao. Siko sana pale kutafsiri maana ile visima, kwa maana muda unaweza kutupita kabisa, lakini nasema tu kwamba hii ni kisima Yakobo alichimba, na tukiongea Yakobo mnaelewa ni nani? Ni baba wa Israeli. Haleluya! Na ni Israeli mwenyewe, ni mtu aliyebarikiwa. Pour dire que kwenye kisima ambayo yeye alichimba iko pale, kulifanyika kama fasi ya kuheshimika, kulilindwa, kwa maana ni nani alichimba pale? Ni baba. Atukuzwe Yesu. Na Yesu alienda kwa kisima ile akakaa, na kulikuja mwanamke Msamaria ambaye alitaka maji. Yesu alitaka maji naye, lakini hakueneza manorme ya kupata maji kwa hii kisima. Kisima iko, lakini kuna norme, kuna makanuni. Kukuwa Mkristo ukabatiziwa ukaanza kula meza ya Bwana na kutembea vizuri na unasema Bwana Yesu asifiwe, hiyo haiyatosha kuitwa mtoto wa Mungu. Haiyatosha. Kuna mapashwa inatakiwa utimize ili ukubalike kama mtoto wa Mungu. Kwa maana Yakobo anasema hata mapepo wanamjua Yesu tena kwa kutetemeka. Yaani kumjua Yesu haiyatosha kuwa mtoto wa nani? Ndio maana Yohana 1:12 nasema wote waliompokea, wote waliompokea wakafanyika. Wote waliompokea wakafanyika wa nani? Metena Yesu ule ule kwa Yohana 3 anasema na Nikodemu, Nikodemu, kilichozaliwa kwa mwili ni nini?
Na kilichozaliwa kwa roho, usipozaliwa mara ya pili huwezi enda wapi? Yaani Yesu alitafuta onesha Nikodemo akuwe na reforme muyeye mkuwe mabadiliko. Na Nikodemo alikuwa mwanadini, alikuwa anajua maandiko. Haleluya. Kujua maandiko hayatosha kwenda wapi? Kukuwa na mili verse biblique mkichwa hayatosha kwenda wapi? Kukuwa na maombi marefu hayatosha kwenda wapi? Kuzaliwa mara ya ngapi? Njoo condition ya Yesu. Na Nikodemo akasema mimi na hii mandevu na hii lupala nizaliwe mara ngapi? Yesu akamwambia ndio, ukikataa kuzaliwa mara pili mbinguni hauna nafasi. Ni kusema kuna vitu vyenye vinatakiwa, kuna mabitu inatakiwa ufanye njoo ukubaliwe kama mtoto wa Mungu halali. Yesu anataka maji lakini hana kifaa kitakachomupa maji. Kuokoka bila matendo mazuri ni bure. Yakobo anasema nioneshe imani na mimi nikuoneshe matendo. Haleluya. Kanisa tuko nayo leo, watu wana imani isiyo na nini? Na matendo. Ndio maana Mungu hatende. Mungu hatende kwa imani ya watu peke yake, lakini Mungu anatenda kwa imani pamoja na matendo. Katika nchi ya Israeli alitokea nabii wa Mungu ambaye anaitwa Eliya, na alisema mvua isinyeshe. Hivi mnakataa Mungu, hamsikie Mungu, mvua isifanye nini? Yaani kukataa Mungu matokeo yake ni kufunga baraka maisha. Kumdharau Mungu ni kukatala Mungu asioperate miracle kwa maisha yako. Watu wengi miujiza imekauka kwa maisha yao kwa sababu walikataa nani? Walikataa Mungu. Yaani Eliya kusema mvua isinyeshe, mvua ni sembole ya baraka. Uliza roho yako, je, ungali naitika Mungu? Roho yangu ungali unaitika Mungu? Haleluya. Kwenda kanisani sio kuitika Mungu. Kwa mkemu ibada haiko ndio kuitika Mungu. Haleluya. Kuimba na sauti nyororo sio ndio kuitika Mungu. Kuitika Mungu, Yesu anasema wanaonipenda mimi watazishika amri. Hiyo ndio kuitika Mungu, kushika amri. Haleluya. Sifa kwa Yesu Kristo. Sifa kwa Yesu Kristo. Sifa kwa Yesu Kristo. Na kuna video kidogo nilitupa mu group ya Siloamu juzi, nimeikumbushia hata jana. Mtu wa Mungu kwa anahubiri anasema maisha ni magumu siku hizi. Maisha ni magumu. Habari yenye iko kutope leo, yenye iko laini ni maisha. Haleluya. Lakini maisha magumu, tuangalie bamuya wiko na lunga mwa wakati ya maisha magumu, wanapendeza. Tuangalie manyumba za etage watu wanajenga, ni manyumba mazuri mazuri. Maisha ni magumu, lakini tukiangalia makucha ya wamama inachongwa, inaongezwa, inapambwa. Maisha ni magumu, lakini ukiangalia vichwa vinang'aa, wanaenda saluni, lakini bado maisha, ukiangalia wanapendeza, lakini bado maisha ni magumu kwa habari ya mbingu tu. Maisha ni magumu kwa utoaji kanisani. Maisha ni magumu wakati tuko tunanunua vyombo vya kanisa. Maisha ni magumu wakati tuko tunajenga jengo ya Mungu. Maisha ni magumu wakati tunahitaji tuko na mchango kanisani. Lakini maisha ni mepesi tukienda baa. Watu wakienda baa wanagharamia pesa nyingi huko. Watu wakienda saluni wanagharamia pesa nyingi huko. Watu wakienda kwa matayari wanagharamia pesa. Kule hakuna maisha magumu. Maisha magumu iko tu ni mkanisa. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Tulienda, kuna mtu alifanya ndoa, alikuwa na sherehe 4. Ndoa moja ilikuwa na sherehe 4. Haleluya. Lakini wakati fulani tukiwa katika majengo tulimbebea karatasi ya kutaka kupata msaada kwake. Bibi yake akasema, kwa hii kipindi kabisa tuko mwayo, maisha kwa nguvu. Hatuna kitu tunaweza changia pale na sie. Lakini maisha iko nguvu. Hatuna kabisa. Kwa mahitaji yetu maisha iko tegetege. Kwa mahitaji ya Mungu maisha iko magumu. Huyu mwanamke alipofika kukisima, Yesu alimwambia, mama, nipe maji ya kunywa, hapana ya kubeba. Nipe maji inisaidie nikunywe, jua iko makali, majira unaiona, hali iko ngumu, nipe maji nikunywe. Mama akamwambia, tangu lini? Sikia, habari ya maji na kabila inatokea wapi? Tangu lini Wayahudi na Wasamaria? Tangu lini?
Akamwambia mama, ungejua mwana kuomba maji, wewe ungemuomba maji ya uzima. Mu maisha yako usifanyake kosa Yuda alifanya. Yuda alitembea na mtu anaweza geuza maji kuwa divai ikalisha watu wote kwenye sherehe, akamuuzisha kwa pesa kidogo, shilingi 30. Wakati angefanya ukweli na depore ile, angemwambia tu Yesu, hivi tuko na lazima franga, geuza maji kwa divai mingi tulambulishie watu. Alikuwa na mtu anaweza kufanya mikate 5 ilishe watu ngapi? Angemwambia tu Yesu, tuko na bezoea franga, geuza mikate 5 tuko nayo hapa, tufungule depore ile ya mikate watu wakiwa tulambulia. Acha nikukumbushe kwamba haleluya, usipanake heshima yako juu ya kitu, juu kitu hakiwezi leta heshima, lakini heshima inaletaka vitu. Libarikiwe jina la Bwana. Yesu akamwambia, ungejua mie sina chombo ya kushota maji, kwa sababu mie niko, mie njo maji, mie njo hii maji, mie vyote viko mumie. Tena akamwambia, pour votre petite information, mama, mwana kunywa maji yenye ona mpa hii yako hii kisima atasikia kiu, mwenye anakunywa yangu hata kunywaka tena, hata sikiaka kiu. Yesu ni tosha, yeye ni full, but watu wako wadhaifu kumuelewa tu. Mama akakuwa interest. Hii ni injili moja ya ajabu ya Yesu, ikashawishi mama. Mama akasikia habari ya maji, kwa maana mtazamo ya watu inakuwa kuvitu. Mama alikuwa kahaba, ni Biblia inamuita mwanamke kahaba. Alikuwa na makonflikt na watu wenye alikula mabwana mkartie. Akaelewa huyu akiingia kwa maisha yangu, nikikuwa na maji sitakuyaka tena hapa. Bali mama wananichungaka na makomba kukisima, hawatanionaka. Elewa, Yesu akiingia ndani yako, wanaotafuta vita kwako hawataiona, wanaotafuta magomvi hawataiona, kwa maana hauna asili ya magomvi. Uko ambassadeur de la paix, wewe ni mpana amani. Haleluya. Mama kaelewa, huyu akikuwa ndani yangu sitakuwa na vita tena, kwa maana huyu atanipa amani. Sifa kwa Yesu. Akasema mimi nakutaka unipe hiyo maji nisirudie hapa. Yesu akamwambia uko na probleme kwa sababu uko na abudu pia venye hamujue. Haleluya. Maabudu yako haiwezi kuwa na nguvu na urekonetre Mungu. Sifa kwa Yesu. Ndio maana mnajikuta leo kanisa tunashindwa kutendewa mema. Kila siku tuko na maombi ya laana. Mungu piga wale balozi, piga wale wananitesa, piga wananisumbua. Hakuna siku naambia Mungu asante kwa ushanifanyia. Watu wa kanisa wanakosa maombi ya kushukuru Mungu, ndio maana Mungu hatendaki. Wanaabudu wasichokijua. Hautabakiana na maombi ya intercession kila siku. Hautabakiana na maombi ya combat spirituel kila siku. Mungu anahitaji maabudu. Waabudio halisi. Yesu akasema waabudio watakaoabudu Baba lazima kwanza wamfahamu, lazima wamuelewe. Hivi unaelewa Mungu na grandeur yake, unaelewa Mungu na dimension yake. Na mkumbuka mtumishi wa Mungu Musa, walienda kumlima siku 40 yeye na Mungu wakitengeneza amri 10. Aliporudi nakuta watu wanaabudu sanamu, akavunja zile amri. Musa, shida yako haiko kuvunja amri ndio watu wasikie. Haleluya. Ni wewe kufanya vile Mungu anataka. Ndio maana Elia alisema nimebaki peke yangu nabii wa Mungu. Mungu akamwambia pengine 7,000 biko, wewe ndio yuko biko, mimi ndio mimi nabafichika. Reserve ya Mungu ingali na yala. Haleluya. Ndio kia jirani mwambie reserve ya Mungu ingali na yala. Kuwa mpole kwa maana Mungu asikuremplace. Bwana asifiwe. Akamwambia asa, wewe unasema tuabudu Mungu aye. Baba zetu wanaabudu Mungu mwa hiyo kilima. Huyu mama alikuwa kahaba pia mwanadini, alikuwa mzambi lakini alijua sheria za Mungu, akajua fasi ya kuabudia. Yesu alipenda achange huyu mama, amutoshe mkuabudu vitu, aabudu Mungu. Kuna watu wanaabudu $100, kuna watu wanaabudu $1,000, kuna watu wanaabudu cheo, kuna watu wanaabudu sura, kuna watu wanaabudu walivyo navyo. Lakini acha kuabudu kila kitu, umwabudu aliumba mbingu na dunia. Leo ni siku ya kuabudu. Roho wa Mungu wa maabudu aingie ndani yako. Anza kuabudu. Mwimbaji anaimba, sasa ukichukuliwa na mashaka yako uhesabu mibaraka na utaona. Haleluya. Leo watu hatuna nguvu ya kuabudu Mungu juu hatukumbukake. Mungu akitenda tunatupa mupubele. Akikupatia kanguo unatupa mupubele. Akikupatia chakula unatupa muoubliette. Akikupatia unatupa, unakuwa unatia kumugongo, unaendelea mbele na lawama. Kumbuka, angalia mkitunga ya nyuma. Mko venye Mungu alishafanya. Si ulikuwa mimba ukazala.
Ulishakambia Mungu asante. Si ulikuwa mgonjwa ukapona. Ile magonjwa uko nasumbuka nayo, uko mzima uko napiga nayo shida. Benzako walishaka ota maupele, walishaka toka vikurutu, walishaka gohola, walishaka kwa karibu kufa, lakini wako na dunda munani. Sikumbuke vile hata vile. Pengine uko napumulia oksijeni saa hii na gripe tu ilimkamata bakamtia oksijeni. Mewewe pamoja na stoma ya nguvu ya vilonda huko tu. Pamoja na mapresha lakini huko tu. Hiyo ndio Mungu huyo. Mwambie Mungu asante. Ile malaria yenye walikunywa para ndio mwenzako walimtilia serumu ine. Wakakunywa para, Mungu akaleta huruma. Lakini unasahau unatupa nyuma. Bwana tuhurumie sana. Ile siku mama Daniel aligongwa akapasuka mguu. Tulipoenda pale kuuliza habari biko aye ili necha nalipa dawa ya tetanose pale kwa daktari. Tukakuta mwingine mama yeye alimgonga mguu ikaruka. Balipiga mkaa akakaenda. Me huyu yeye alimgonga ikapasuka. Ukisema Mungu ona niko na kilonda, mwingine atakwambia Mungu ona mie mguu yangu ilienda. Sawa, anasema hutaabudu Mungu juu hukupata chakula utamu. Mwingine anasema Mungu asante hata kama nililala njala ungali ningali napumua. Acha nikwambie, bibi niona kamata kawaida, mwingine kwa nashukuru kwa havyo Mungu. Akamrudisha akamwambia tena, hii maji ni ya kisima ya Yakobo, baba yetu alimtengenezea kijana wake Yusufu. Unataka tuambie wewe uko mkubwa kuliko Yakobo? Toujours alikuwa na presenter nini? Ma explication. Ma explication ndio ilitumaka tunapata shida. Adamu kuliko ambie Mungu nisamee, akasema mwanamke mulinipa. Kuna unisamee na kuna kujitetea. Wakati unakosea ambia Mungu pardon. Haleluya. Wakati unakosea ambia Mungu. Unajua wakati mtu angalia anafanya dhambi, unasema unajuta, unaogopa, unatetemeka. Lakini mkiingia unakucha inapita siku mbili, unawaza Mungu ashasahau, jua unaweza sahau hayo. Haleluya. Kusahau efe haifanyi vitu mbinguni. Leo mimi nahitaji tukue na roho tena ya nini? Ya kuabudu Mungu, tukijua kwamba wokovu unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Atuanzishe upya. Mungu yuko tayari kutupokea tuanze tena upya. Yeye ni Baba. Yesu akamwambia, ninyi mnaabudu msichokijua, wokovu inatoka kwetu Wayahudi. Na hitaji mtu ambaye atakuwa na uhakika na Mungu, kuwa na uhakika na Mungu. Wokovu inatoka kwa ili mtu mwenye hana complex iko nasema ya anajua. Je, uko na uhakika na Mungu? Unaweza mtetea mbele ya watu huyu Mungu? Au mahitaji yako ndio ishakufanya usione tena Mungu? Ndaambia watu aika Mungu anaweza na sijaolewaka. Ndaambia watu kama Mungu anaweza na sijaoa. Kumbuka kwamba hata wakati wa Nuhu watu walikuwa wakioa na kuolewa na gharika ikakuja. Hakuna hitaji inaweza zuia Mungu asitukuke. Hakuna kitu kinaweza tuma Mungu asitukuke. Haiko Mungu juu tulimchagua, iko Mungu juu alituchagua. Hana manda. Hakuna election. Oh, tutafanya uchaguzi, tutamchagua Mungu. Hakuwaka, hana manda, iko tu pale. Hana mwijukuu, yetu ni baba. Kwangu, kwa watoto, kwa watoto, kwa wazee, yeye anaitwa tu nani? Nampenda Yesu. Haleluya. Haleluya. Sifa kwa Yesu Kristo. Maandiko inasema akamwambia sa Yesu, malgré unasema vile vyote, me hauna chombo. Hauna kutumikisha mbegeti ndoo ya huyu mama ashote Yesu mai ilikuwa ni probleme. Kutumikisha bidon ampatie kwa maji ilikuwa ni probleme. Pourquoi tu bakwe na longue histoire? Hauna. Mkiangalia bizola ya panzi banafungaka kamba kwa kipande ya kabido banafanya nini? Asa pour dire que kwa ile kisima nako kulikuwa ingine kitu ya vile. Pourquoi Yesu hakuitumikisha? Yesu alikuwa anapima huyu mama aone niveau yake ya imani, kama ile imani yake iko mo matendo. Alikuwa anajua fasi ya kuabudia, ile ni imani. Alikuwa anajua kama kweli mlima ndio anaabudia, ile ni kuamini Mungu. Alikuwa anajua hii kisima ni Yakobo alichimba, ile ni kuamini Mungu. Na hakukuwa na kitu inaitwa nini? Matendo. Hivi uko na matendo gani? Matendo yako yanaweza kuokoa Yesu wala inaweza mfedheresha. Mungu anaambia Daudi, hivi unafanya hiki kitendo, unanifedheresha mbele ya maadui, bataniongea mubaya. Kwa hiyo mtoto mwenye atazaliwa atakufa. Mtoto mwenye atazaliwa atafanya nini?
Hivi unafanyia Uria hivi, unaua Uria, unachukua mke wake, unambebesha yeye mimba, mnazaa naye, ule mtoto atakufa. Hatakufa juu iko na dhambi, atakufa juu alizaliwa mu madeni, atakufa juu alifedheresha Mungu baba yake. Kizazi chako kitabarikiwa wala kinapata shida na Mungu. Je, vinyuko unafanya vinarudisha Mungu tukufu wala kizazi yako inapata shida? Matendo yako inaheshimisha Mungu wala inamdharau. Matendo yako kule kwenye huko, tukienda uliza historia yako kule watasema nini juu yako? Tuache basi mtu apende wake na watu wote, batongea wanapenda juu yako, na wewe pekee roho yako inakwambia nini? Unaweza danganya kila mtu sofu roho yako. Hivi roho yako uko na iko inakwambia nini? Asifiwe Yesu. Haleluya. Kisha Yesu akaona debaba nafika kuchombo, akamwambia mama, niletee mume wako tuongee naye kidogo. Pale ndio vitu vilivyo sasa. Mama, uniletee nani? Sijue, kwa maana huyu mama imani yake ilikuwa, lakini macho yake ilikuwa kwa vitu vya dunia. Yesu alikuwa bogari, garson wa 33 za miaka 33. Haleluya. Tena ni mgeni. Kiswahili yake nasikilikana ni Myahudi. Na makahaba wanapenda sana wageni. Wanapenda sana wageni. Kwa maana mgeni yeye hajulikana na mtu. Na akiibiwa hana la kujitetea. Mama kaelewa mimi napata nani? Nilamka na mguu ya kuume leo. Hivi ananiuliza habari ya mwanaume pale, tunataka changer histoire sasa. Akamwambia sina. Ule mwana niuliza sina haye. Ni kusema wewe unakaribishwa, unakaribishwa. Yesu akamwambia mama, mimi nakupenda juu uko msema kweli. Uko na tano na wasita mwenye mko mnaongea naye hapa sasa hivi. Na haiko wako. Rudisha meza mate, acha kutosha luko, hautabeba huyu. Huyu yeye wa sita haiko wako na tano nye uko nayo. Geukia jirani mwambie vile uko unajivunia unachungiana tu. Wale watoto wabiko wako unachungiaka tu Mungu. Ile manguo haiko yako. Kuko mwenye nayo pembeni. Ujisinzilishe pale uone kama bata ipatia ule mwenye unaitaka imbo, weka imbo, weka pumbafu, weka huna akili. Njoo watakwambia mumulete hata kama kwake na akili, mumuvalishe ile pantalon baba yake vile. Hata kama kwake na akili, yeye ndio atarithi ya mama yake, mumuvalishe ile libaya ya mama yake kama hatai mwenyewe basi mumupunguzishie. Ile gari yenye batoto basi unaona baba yuko anaenda lala na remote, uko na lala na telecommande kuchuma watu wasiwakishe television. Sasa unafunga macho, banetia nje balevi wanaanza kutia manyimbo wanapenda kwa hayo. Hakuna kyako, hakuna kyangu. Vyote tunachungiana tu. Tunafanya nini? Haleluya. Haleluya. Oh, mimi napendaka nyumba yenye iko climatisée, hewa mzuri, sipendaki mavumbi vumbi, lakini kumbuka kama rafiki yetu mpendwa ni vumbi. Rafiki yetu mpendwa ni nani? Tutakapoenda kule ngambo ya pili kule, wanakupimia 1.20 m yako, unasema sina makosa, unanyoroka, unajipatia adabu wewe mwenyewe, banaleta ile vumbi, wanafanya nini? Wanaitia yulu. Baada ya juma moja, wataalamu wa afya tumbo inafanya nini? Inashambuluka kule. Ile mafriti yote inaenda, ile bugali ya semule inaenda. Ulikuwa na tano na ya sita nayo angalia mangapi una kiburi kwa ajili ya pesa, una kiburi kwa ajili ya urembo, eti nimesoma. Ulishaona kitu yenye inakula gharama mingi duniani ni masomo, lakini ukikufa haina mrithi. Mgeukie Yesu tena. Tumgeukie Yesu tena. Turudie kwa nani? Elimu yote inaisha. Nashangaa kama kuna mtu alikuwa anakufa pale Afrique du Sud, anaitwa Edina Bala, ni baba kiongozi wa Nzambe Malamu. Akikata roho Afrique du Sud, kulingia kwa mpepeo hospitali, hewa ikaingia, bagonjwa wote wenye walikuwa mule osi bakapona, beba walikuwa wa oksijeni bakapona, yeye akakata roho. Mtu wa Mungu anakufa, miujiza inabaki inaongelewa hospitali. Hata kwa na miujiza ya Mungu, ipo siku tutaripoti mbele za nani? Hata wewe waye uko unafanya bilime naenda, meipo siku ile ile pumuzi itarudi kwa mwenye nayo. Geukia jirani mwambie hakuna vyetu hapa. Kama tunaelewa hivi, tunaweza kuwa na amani mu maisha.
Kama tunaelewa kwamba kila kitu tuko nacho hakuna kitu, tutakuwa na amani. Ule mwenye anakusumbua miezi 4 mtumbu, miezi 9 uteme, ukule chumvi, sasa unamtia kumigulu hivi, ukimpiga kichwa inapasuka, leta inakuja inasema mtoto haiko wako. Sasa nilikuwa nazala ba polisi mlikuwa. Sasa nilikuwa nazala ba askari mlikuwa. Anageuka wenu hae, juu hakuna vyetu. Hata hii mwili yako, hii mwili yako hii haiko yako. Nayo kuichunga, uichunge vizuri. Hii miili yetu hii. Ndio maana ukivuta bangi polisi na kushika, banasema uko unaharibisha mwili. Eske hii mwili ni yako? Kama na mwili yako, hii mwili yangu tu yenye mimi nilisukula msubuhi, nilisukula nikaipaga mafuta sabuni, nikaivalisha, kisha nikiharibisha wananifunga, kumbe na hakuna kiko nacho. Au mtu anaelewa hajaelewa? Parmi vitu yenye Mungu alikupatiaka kutunza, kitu ya kwanza Mungu alipatia mwanadamu kutunza ni mwili yake. Ndio maana Paulo anasema kwamba miili yetu ni hekalu ya nani? Pour dire que miili yetu haiko nini? Ni nyumba ya nani? Bo mwenye nyumba ndio anajua kutetea mafiga. Mwenye nyumba ndio anajua kwenye tatia kifyagio, kikoropo. Uone za waza hii sura yako kwa kiana, kumbe Roho Mtakatifu alisema tia kikoropo pale. Batu wanakuonaga kikoropo njoo wapi? Ndio maana Ayubu 33 anasema nimefanya naziri na macho yangu. Sitaangalia wasichana barabarani, nimefanya naziri na nani? Akaleta kikoropo akafanya. Tumtukuze Yesu. Tumtukuze Yesu. Tumtukuze Yesu. Tumtukuze Yesu. Tumtukuze Yesu. Akamwambia wewe ni nani? Mbona uko unaniambia maneno ya nguvu nguvu? Mimi bali tuambiaka, msikie, bali tuambiaka Masihi, yaani Kristo akikuja atakuwa ananiambia watu maneno yao. Haikuwa njoo wewe. Yesu akamwambia njoo mimi, mimi ndiye. Akasema njoo maana. Unajua mpaka sina bwana. Unajua mpaka niko na wanaume 5 na wa sita naye haiko wangu. Ni ngoja hapa niende ambia watu mkartie hii maneno. Haleluya. Naenda ambia watu munini? Alienda kumai kama kahaba. Anarudi kumai nakuta Yesu kama mwinjilisti. Haleluya. Yesu ageuze maisha yako. Yesu ilikuwa usirudie vile. Alienda kumaji ni nani? Na rubido iko nafanya nini? Iko na vichama vya bwana ya babili ya watu basi mulumizi. Alipokutana na mwenye anapanaka uzima, mukulanshoni, anatoanaka ko haya, anafanya vikabulire vitukuke tena. Anaendaka muyalala na kamata venye vina heshima na vitengeneza, anavileta mbele ya wenye heshima, anasema na wewe fasi yako hii unaikala pale tu, mabiti tuko kwa hayo leo, haiko juu tunastahili, ni neema ilitulogota. Neema ilitulogota. Na kitu ulipata kwa neema, ukichunge na hiyo hiyo neema ya Mungu. Ni neema iko inatulogota badii. Haleluya. Si kwa urembo, si kwa masomo, ni neema ilifanya nini? Niko nasema neema ilogote mtu mmoja hapa. Niko mimi nasema neema ikulogote. Niko nasema neema ikulogote. Uanze kusikia nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Usikie Roho anagusa, usikie Roho anakuinua, usikie Roho anasema na wewe. Acha kufikiri fikiri vitu, jiache. Neema ikikulogota itakusukula. Huyu mwanaume ni wa ajabu, hatoshetoshe kasoro. Yeye akikupenda hana sababu zingine za kukuacha. Nakupa miniti moja ya kufikiri juu ya Mungu. Ufikiri juu ya Mungu. Anashange kahaba, kahaba anageuka mwinjilisti. Anakuambia watu, nimekuta mtu kukisema ananiambia habari zangu zote. Watu wanafiki, watu wa escrow wakakuya mbio, wakaambia Yesu, hatukuye juu ya huyu mwanamke. Sikia, mejua maneno yako yenye tulikuwa tunasioli mwambia. Bwana tusaidie. Mungu hawezi kutendea mtu bila kupita mumutu. Tuangalie andiko ya pili ya Kutoka 3:7. Kutoka 3:7.
Kutoka 3:7 Biblia inasema hivi:
Ndiyo.
Bwana akasema, hakika nimeona teso la watu wangu walio katika Misri,
Bwana akasema, nimeona mateso ya watu walio Misri. Acha nikwambie, hakuna kitu kibaya kitakufika hapo kenye Mungu hayaona. Mungu hataitika umalizike. Iko naona banduku, macho ya Mungu haiko saa mtu asinzi yake.
Na nimesikia kilio chao kwa ajili ya wasimamizi wao wa utumwa, maana ninajua mateso yao,
Aha. Ninajua mateso yao.
na nimeshuka kuwaponyesha toka mkono wa Wamisri na kuwapandisha toka nchi ile hata nchi nzuri na kubwa, hata nchi inayojaa maziwa na asali, hata pahali pa Mkanana na Muhiti na Muamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi.
Aha. Aha. Aha.
Amen.
Amen. Wana wa Israeli wako mu mateso Misri. Lakini mtakumbuka kwamba mateso walikuwa amo ilikuwa prophetic, ilikuwa unabii. Mungu aliambia Ibrahimu, hivi maabudu yako haikuenda vizuri. Unajua Ibrahimu, Mungu anamwambia unitolee sadaka, lakini ndege wasikule kwa hiyo sadaka, ndege wasitue kwa hiyo sadaka, ukue makini usisinzie. Ibrahimu hapa akiwa na miaka 75, 75, mtu wa miaka 75 ni mzee, amechoka, lakini Mungu anamwambia pasula pasula manyama, uzitie makuni, usitie moto na ndege siende pale. Ndakwambia kwamba Mungu yeye ni wa ajabu, anatembeaka na makanuni zake. Watu wanashindwa kufanyikiwa kwa maana wanadhani katika udhaifu yao Mungu naye ni mdhaifu. Hakuna udhaifu yenye Mungu atakusutenire kwayo. Mungu iko mkuvu, Mungu ni Baba. Ibrahimu akajua tunaongeaka na Mungu hakuna problem. Akapasua pasua akatia pale, akaikaa iko na chunga, kwa maana miaka yake imepita na uzee umekuwa. Maandiko inasema akasinzia. Ilipofika saa kenda, 15 akasinzia. Alipoanza sinzia, tai alikuya akachukua kipande kwa hii sadaka akaenda nayo. Sauti ya Mungu ikamwamsha Ibrahimu, Ibrahimu, angalia vile unafanya. Mungu nikuulize Baba, kwa huruma uko nayo, si ungekatalia ile tai isikuye? Si ungeifukuza Mungu? Kuna vitu vingine vyenye Mungu hawezi fanya, anaachaka uamue. Mungu alikuwa anaweka nadhiri kwa Yusufu, utatawala, uko nyota zitakutumikia, zitakuinamia, jua na mwezi watakuinamia, utakuwa mtu mkubwa. Lakini wakati mke wa Potifa alikuya, malaika wa Mungu alikuwa na Mungu alikuwa, lakini hakukataza yule mwanamke, bali acha Yusufu aamue. Kuna vitu vyenye Mungu ataacha wewe ndio uamue. Umeamua nini juu ya Ukristo yako? Umeamua nini juu ya maisha yako? Umeamua nini juu ya kanisa lako? Umeamua nini juu ya ndoa yako? Umeamua nini juu ya upinti wako? Mungu anaacha uamue. Kila mtu atafanya kenye anataka. Hakuna mtu atakuona kumkono sifavyo anataka. Mungu ataacha uamue. Haleluya. Ibrahimu ona, maandiko inasema Ibrahimu aliposhtuka akaona tai ameenda na kipande. Mungu akamwambia, sikia sasa Ibrahimu, kwa sababu haukuheshimu sadaka, haukuheshimu neno langu, taifa lako litaenda utumwa miaka 400. Mungu akipenda kuadhibu mtu anakutumiaka mtu mgumu atakutesa. Sijui mtu ananisikia. Mungu akipenda kukuadhibu anakutumiaka mwata execute hiyo kitu. Wakulaumiwa kwa mateso ya wana wa Israeli Misri haiko Farao, ni Ibrahimu. Mapasho ya Mungu kwa Israeli, kubakatisha kuni, kubachomesha matafari, ilikuwa ni plan ya nani? Ya Mungu. Executor ni Farao. Farao shida yake ni nini? Mnifuate hapa vizuri, ni kudeborde muda ya Mungu. Muda ya Mungu ilikuwa miaka mingapi? 400. Yeye naye ubingwa ya Farao ikaongeza miaka makumi ngapi? 30. Alipoongeza miaka 30, Mungu akatuma mjumbe, wende ambia Farao aache sasa wana wa Israeli. Farao akasema, Mungu ulinipaka misio na mimi nisha profite kwa hayo, siwezi tena maacha. Njoo kwenye mapigo ya Farao itafanya nini? Ukideborde misio ya Mungu, Mungu atakupiga. Alo. Ukideborde misio ya nani? Mungu alikupatia mission. Ukivuka sasa unapigwa na nani? Balifikia mpaka mpigo 10, Farao hakuacha. Pigo ya 10 ndio aliacha. Wanaokwenda kwa wachawi wapigwe na Mungu. Wanaokwenda kwa waganga wapigwe na Mungu. Wanaokupangia mabaya wapigwe na Mungu. Wanaokunyima amani wapigwe na Mungu. Wanaovuruga maisha yako wapigwe na Mungu. Pigo 10 ziende kwa nyumba yao katika jina la Yesu. Leo Mungu atuokoe. Roho Mtakatifu atujaze.
Neema ya Mungu irudi kwetu. Mungu anasema nimesikia kilio. Waimbaji walituimbia hapa, eti wanasema mimi nilikuja kusindikiza watu duniani. Hakuna aliyekuja kusindikiza wengine duniani. Kila mtu yuko na mission Mungu alimletea kwa hii dunia. Maisha magumu huko napitia, niko napitia leo, haikataze ukuu ya Mungu kwa maisha yako. Hiyo ni mapito tu. Ni mapito tu. Magonjwa ni mapito tu. Kukosa chakula ni mapito tu. Kubaki mpangaji ni mapito tu. Lakini nasema leo kuna neno ya Mungu. Kuna kitu Mungu atafanya. Kuna kitu Mungu atatenda. Mungu anaambia Musa, ambia wana wa Israeli, nimesikia kilio chao, nimesikia mateso yao. Farao alijiona bingwa na majeshi, alijiona na silaha nzito. Hakuona Farao, hakuona Israeli na mpanga wala mkuki, akajua wako dhaifu. Ukumbuke kwamba nguvu zako ziko kwa Mungu. Nguvu zetu ziko kwa mikono ya Mungu. Uzima yetu inalindwa na Mungu. Haitaondolewa gisi watu wanafikiria. Mungu atakupigania. Leo utaona mkono wa Mungu. Kuna nafasi Yesu aliingia mwekalu, alikuta kuna mtu mule amesumbuliwa miaka 18 na magonjwa. 18, miaka 18. Akamponya msinagogi. Wakasema Yesu haiko wa Mungu, hayanaponya mtu siku ya Sabato. Hata katika mema Mungu maadui hawataacha kukukosoa, watakukosoa hata ukifanya mema. Na usibadilike, endelea kuwa mtu mwema. Alipita kukisima ya Betsaida kwa Yohana 5:3, alikuta mtu yuko pale miaka 38 ya mateso. Akamwambia unataka kupona? Yesu hakumponya juu alikuwa na imani, hapana, hana imani. Kwanza alisema sina wangu, lakini kilifanya Yesu amsaidie, aliona miaka yenye kwa hapa, miaka yenye kwa kukisima hatumiki yake tena familia. Kuna watu akipata $100 magonjwa inaingia mnyumba, akipata $100 kunaingia shida hiki na kile, wala mtoto alivunjana, wala kulitokea hiki na kile. Mungu akuepushe na roho ya kukula mali yako. Mungu akuepushe na roho ya shetani ya kukufanya maskini. Mungu akuepushe na roho ya shetani ya kuharibu ndoa yako. Mungu akuepushe na roho yote inatoka kwa wachawi ikapandikizwa kwa nyumba yako ikutese, itoke katika jina la Yesu. Mungu aliona miaka 38 ambayo angehubiri watu wangeokoka, angekuwa na mke, angekuwa na watoto, angejenga akose, angelipa kodi, lakini magonjwa ikamshika ikamweka kwa kisima. Kuna roho imekutoa kwenye ulipaswa kuwa, ikakuweka nje ya watu, ikakuweka baraka zako zikakuwa kando. Lakini tumuite Mungu, umwambie Yesu, leo unionee huruma, unisaidie. Mungu atubariki na bariki neno lake. Amen.